Sasa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kakamega sasa wanamtaka gavana wao Fernandes Barasa kugura chama cha ODM na kujiunga na vuguvugu la Linda Mwananchi. Wakazi hao wanahoji kuwa gavana Barasa anadhulumiwa ndani ya chama hicho, akimnyoshea kidole cha lawama waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya. Julius Juma anaarifu.
Mnamo Jumapili, yani juzi, waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya alikuwa hapa Malava pamoja na kikosi cha ODM na kutoa tangazo.
Sasa nimerudi kufanya siasa mpaka tarehe 10 Agosti mwaka ujao.
Gavana Fernandes Barasa ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM kaunti ya Kakamega naye aliambatana na Rais William Ruto kule Busia.
Kwa niaba ya Wanakakamega wote, mimi nachukua fursa hii kwanza kumpongeza askofu ambaye ameteuliwa siku ya leo.
Kwa wadadisi, hili liliibua maswali na kuashiria kutokota kwa mzozo ndani ya chama hicho cha ODM hususan kaunti ya Kakamega. Na sasa baadhi ya wakazi wa Malava wanamtaka Barasa kujiunga na kambi ya Seneta Edwin Sifuna, wakidai kuwa azma yake ya muhula wa pili inahujumiwa ndani ya chama hicho.
Na sisi tunaambia Barasa, kama unaona uzito kule, usivumilie, wewe ni ndugu yetu. Sisi tumejenga mnara wa Sifuna. Kwa sababu maneno ya Ruto anafuata hao wakora, sisi tumeamua kama itakuwa vile inaenda, Barasa kuja join mnara ya Sifuna tukonge hii watu vipi.
Tumekuonea 18 na tunakwambia sisi kama watu wa Malava tunaenda kumuonyesha nyinyi hiyo maneno mliona Ol Kalou itakuwa times 2.
Hii brokers mingi yenye naona Malava hii, hakuna mahali watakupeleka Mheshimiwa Rais. Unapea watu pesa, wanaenda kucheza cheza usiku na pesa yetu, wameacha wamama njaa, watu wanalia na wenyewe hawapatikani.
Hao matapeli wako wa juu hawa wakikuja hapa Malava, wewe unapewa pesa watuletee sisi wamama hizo pesa hatuoni. Hatuoni hizo pesa. Wametuchukua sisi wamama, tumekuwa viraka.
Barasa alichukua usukani wa Kakamega mwaka 2022 kwa tiketi ya chama cha ODM akimrithi Oparanya na anawinda muhula wa pili katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Two terms iko sawa.
Julius Juma, NTV.
Haya, ni kana kwamba Sifuna ameuteka magharibi yote.